Supposed to be done at that given occasion.
Na mara nyingi kuna vitu vingi tunakosa katika Mungu kwa sababu tunafanya vitu nje na mazingira ambayo tunatakiwa tufanye.
There is time for everything and for every purpose on earth.
Kuna muda wa kila jambo katika hii dunia.
There is time for everything and every purpose on earth.
Kuna wakati. Kuna wakati wa kila jambo na kila kusudi katika hii dunia.
That's what the Bible says in Ecclesiastes chapter number 3, verse 8, verse 1 to 8.
Ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3
Verse 1 to 8
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
says there is time for everything.
Anasema kuna muda wa kila jambo, kila jambo lina muda wake.
There is time to be born and time to die.
Kuna muda wa kuzaliwa na muda wa kufa.
There is time to keep silent
Kuna muda wa kunyamaza kimya
and time to speak.
na muda wa kuongea.
There is time to lose and time to gain.
Kuna muda wa kupoteza na muda wa kupata.
There is time for everything.
Kuna muda, kuna kila jambo na wakati wake.
We see the story of Saul before he became a king.
Tumeona habari ya Sauli kabla hajawa mfalme.
Saul came to Samuel for help to know where his father's donkeys were, which were lost.
Sauli alienda kwa Samueli ili apate msaada wa kujua punda ziko wapi zilizopotea.
But in the mind of God, God had already prepared Saul to become king over Israel.
Lakini ndani ya moyo na mawazo ya Mungu ilikuwa Mungu ameshamwandaa Sauli kuwa mfalme.
There was a purpose for Saul.
Kulikuwa na kusudi kwa Sauli.
But for that purpose to be fulfilled,
Lakini ili ile kusudi likamilike,
it was important for Saul to do as the occasion demanded.
ilikuwa inatakiwa Sauli afanye sawasawa na mazingira anapomhitaji.
You may be ordained to be a business lady.
Unaweza ukawa umewekwa kuwa mfanyabiashara mkubwa mwanamke.
You may be appointed to get married and have a happy marriage.
Unaweza ukawa umewekwa kuwa na ndoa nzuri.
You may be ordained to be a pastor.
Unaweza ukawa umewekwa kuwa mchungaji.
You may be ordained to be a singer, an artist.
Unaweza ukawa umewekwa kuwa mwimbaji.
But for you to become what God has ordained you to be, you need at every point in time to do as the occasion demands.
Lakini ili wewe uwe kama vile Mungu alivyokusudia kuwa, unatakiwa ufanye kama mazingira yanavyokutaka ufanye.
Many people miss it because they want to serve it before it is cooked.
Watu wengi wanakosa kwa sababu wanataka walete mezani kabla hakijapikwa au hakijaiva.
Would you want to eat something that is not fully cooked?
Unaweza kupenda kula kitu ambacho hakijaiva.
That's what we want. That's what people do.
Ndivyo watu wanavyofanya.
They want to serve something that is raw, something that is not cooked.
Wanataka waandae kitu ambacho bado hakijapikwa.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hivi.
If you sell something that is raw, that is not cooked, as long as it's sio matunda, people will not buy chichi to that now. You don't want to get something that is hard, that is not ripened.
Kama unataka kula parachichi, hauwezi ukataka ununue parachichi gumu bichi.
Even if you love this person who is selling parachichi, but if it is hard and it's not ripened, you won't buy.
Hata kama unampenda huyu anayeuza maparachichi hayo, kama ni mabichi na unataka aliyoiva, hautanunua.
Unless you don't want to eat now.
Labda kama hutaki kula kwa wakati huo.
But people want to eat now.
Lakini watu wanataka wale sasa hivi.
And that's why it's important.
Na ndio maana ni muhimu.
Whatever you are selling, whatever you are called to do, you may be a preacher, you may be a singer, you may be a businessman, you may be a housewife.
Chochote unachokiuza, chochote ulichoitwa ukifanya, unaweza kuwa mhubiri, unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mfanyabiashara, unaweza kuwa mwanamke.
You need to cook it.
Unatakiwa upike.
Make sure it's ripe.
Hakikisha kinaiva.
Make sure it's ready for consumption.
Hakikisha kwamba kinakuwa tayari kwa kutumika.
Are you getting me?
Je, mnanielewa?
Are you really getting me?
Mnanielewa vizuri?
Tunaenda taratibu kwa hili saa. Nimechukua 15, usijali, nitamaliza. But what I want is for you to get this message.
Nachotaka ni nyinyi muielewe na kuipokea huu ujumbe.
Let's look at this character Saul.
Acha tuangalie hizi tabia za Sauli.
As we look at the subject, do as the occasion demands.
Wakati tunaenda kuangalia somo letu linasema tufanye sawasawa na mazingira yanavyotaka.
He was given instruction by the prophet Samuel
Alipewa maelekezo na nabii Samueli
that before you do anything,
ya kwamba kabla hujafanya chochote,
wait until all these signs are come to pass.
subiri mpaka ishara hizi zote zitendeke.
He had been given signs that when you see these things come to pass,
Alipewa ishara ya kwamba ukiona ishara hizi zimetendeka,
then you know you are getting there.
utajua sasa kwamba unafika kule.
Then you know that your purpose is being fulfilled.
Hapo utajua kwamba kusudi lako limekamilishwa.
One of the things I was told was you meet two men.
Kitu cha kwanza alichoambiwa sasa, utakutana na watu wawili.
These people will talk to you.
Hawa watu watazungumza na wewe.
You find them by the grave of your mother Rachel.
Utawakuta katika eneo la kaburi la mama yako Raheli.
They will talk to you.
Watasema na wewe.
So it happened that as he was instructed, he met these two people.
Kwa ilitendeka akakutana na wale watu wawili.
And he told him that the donkeys of your father have been found.
Na wakamwambia ya kwamba punda wa baba yako wameshapatikana.
But now what is worrying your father is your being not out around.
Lakini wasiwasi wa baba yako sasa ni kwamba wewe hauonekani.
He had lost the donkeys, now he has lost his son. That's what he's thinking.
Alipoteza punda, sasa anawaza kwamba nimepoteza mtoto.
On your journey to fulfill your purpose, you will meet many people.
Katika njia yako kutimiza kusudi utakutana na watu wengi.
It is not everyone you have to go along with.
Sio kwamba kila mtu unayekutana naye atakiwa uende naye, uambatane naye.
Some people will have just to give you information.
Wengine watatakiwa tu kukupa taarifa.
Some people have just to give you a word.
Wengine watatakiwa kukupa tu neno.
I tell you, brothers and sisters, we'll come to this pulpit and preach.
Nawaambia nyinyi ndugu zangu, tumekuja hapa madhabahuni na kuhubiri.
And many others will be invited here.
Na wengi wamealikwa hapa.
When they come here, they come to give you the word.
Wanapokuja hapa wanakuja kukupa neno.
It doesn't mean you have to follow them.
Haimaanishi kwamba inatakiwa uwafuate.
You have just to follow the visionary, the father of this church.
Inatakiwa ufuate mbeba maono ambaye ni baba wa hii huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some Christians, when a preacher comes, preaches so well, and it seems like he's the one that is happening, and they want to follow him, and they want to go behind their pastor to see this man, because this is the man that has just given them a word. Listen, there are people in life that should just give you a word.
Kuna baadhi
They go, you go your way.
Amen. Kuna baadhi ya watu wa Kristo ambao wapo kanisani, akialikwa mhubiri kahubiri vizuri, basi wanaanza kumfuata, wanamwacha baba yao na wanaenda pembeni na kumsema baba yao kwa yule mtumishi. Sasa yule mtu anakuwa amekuja kwa ajili ya kukupa tu neno, sio ili umfuate.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've come to give you the word.
Nimekuja kukupa neno
As one's preaching under Ephraim,
kama ninapohubiri chini ya Ephraim.
I've just come to give you a word.
Nimekuja kukupa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Then he was told, you will meet the three men who will be carrying three young goats and three loaves of bread, and another one will be carrying wine.
Na akasema utakutana na watu watatu, wanaume watatu ambao watakuwa wamebeba,
Three young goats,
watakuwa wana mbuzi wadogo wawili.
Three young goats, three, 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 three.
Watatu, mbuzi watatu wadogo
Three loaves of bread
na mikate, vipande vya mikate vitatu
and wine.
na wine, divai.
They will give you two loaves of bread.
Watakupa vipande viwili vya mkate.
Receive them.
Pokea.
Hello?
Hello.
Tell your neighbor instructions.
Mwambie jirani yako maelekezo.
Instructions.
Maelekezo.